Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana wa la fahma lana illa ma alhamtana innaka antal halim hakim, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake, kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondoshee dhiki zake, kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake, alioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoingia katika ndoa Mwenyezi Mungu awape furaha, na wamezokuwa na dhiki za ndoa Mwenyezi Mungu awape suluhisho na faraja na kutatua na suluhisho la tatizo la ndoa yao. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusulihishie watoto wetu. Wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, na waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, awafutie dhambi zao, awainue daraja yao, awastiri aibu yao. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tulianza kuzungumzia masala ya tahara, na tukazungumza tahara tunaikusudia ni tahara namna gani yafaa kutawadha au kuoga janaba, twafaa tutumie kitu gani, na tukasema kwamba imepitishwa na wanazuoni wote kuwa haifai mtu kuondosha hadathi, yani ima hadathi ndogo udhu, au hadathi kubwa ya janaba. Na janaba kuna aina nyingi, kuna janaba la hedhi, kuna janaba la kutokwa na manii, kuna janaba la kufanya tendo la ndoa, kuna janaba la nifasi, kuna janaba la kuzaa. Yote haya ni majanaba. Au kuondosha najisi ila kwa kitu ambacho kwamba chaitwa maji. Maji. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka siri kubwa katika maji. Hakika anaojua ni yeye aliposema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai, tumejalia kila maji, tumejalia kutokamana na maji kila kitu cha huika. Na ni katika kitu ambacho kwamba tumekatazwa katika sharia kumkataza mtu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema annasu shurakaun fi thalathin, watu washirikiana katika vitu vitatu, almau wanaru walkala, maji na moto. Yani saa ingine kuna sehemu zina moto lenyewe, Mungu amejalia maumbile yake kutoka cheche za moto. Walkala, na malisho, nyasi yani, na likusudiwa hapa nyasi za porini. Huwezi kumkataza mtu kwamba hizi nzangu. Ikiwa ardhi ni yako sawa, lakini ardhi falatin, ardhi ambayo haijahuishwa. Annasu shurakaun fi thalathi, hufai kumkataza mtu maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man manaa fadla maihi wa fadla kalaihi manaahu Allahu aljanna, anayekataza watu maji au manyasi ya kulisha wanyama. Leo watu wauziwa nyasi za kula, Mungu atamkataza pepo. Ukikataza mtu maji, Mungu ukataza pepo. Na katika njia za kukataza na maji ni aina nyingi, ni kwa kuna pesa zatoka ili watu wafikiwe na maji safi, wewe huwafikishii. Pia katika kuwakataza watu, yoyote atakuwa ni sababu ya watu wapate maji safi, lakini kawa yeye ni kikwazo, basi ajue atakatazwa pepo na afya hata ndani ya Alkaaba.
Na katika kitu cha kushangaza huko Afrika watu wamekuwa mafidhuli, huingilia nchi za watu, nchi zao hawezi kuingilia. Wasema Tanzania kuna demokrasia kama alivyosema Sifuna. Yeye Kenya ameona iko demokrasia gani? Na wale Tanzania wayafanyao yote wametuigiza sisi. Alikuwa hakuna fujo, walipotuona sisi fujo. Tanzania alikuwa hajui kitu kinaitwa Gen Z kilipoanza hapa. Sasa kama yeye ana ulimi mrefu wa kusema sema watu, aseme kwao mwanzo. Na hii tunataka watu wajue wa Tanzania, si kila Mkenya apenda kuingilia ingilia mambo ya watu. Kuna watu wengine huwa hawana la kufanya ndio apenda kuingilia. Kiani wewe wacha, kama huwezi kuwaombea amani usiwaingilie, achana nao. Wao kama kweli kuna demokrasia, mbona wakati wa Migingo walipigania wakasema Migingo ya Kisumu, wakati wa poti, poti ya Kenya nzima, Migingo ndo ya Kisumu tu. Hiyo ni demokrasia? Cha pwani ni cha watu wote, lakini kilioko juu ni cha wao tu. Hiyo ni demokrasia? Lakini makosa ni hao viongozi wetu wapendao chama hicho cha bara. Makosa ni hao viongozi wetu waona hakuna uwezekano, hakuna kuweza kuongoza mpaka wafungamane na watu hao, na hawana faida yoyote kwa wapwani, hawana. Waseme moja tu. Leo Kenya hii kama ilikuwa kweli tuna viongozi wa kisawasawa, Magufuli wa kisima na sisi tuna Victoria. Egypt yaishi na Nile, Nile ni kutoka na Victoria. Sisi tuko na Victoria yenyewe, twaishi na maji ya visima ha? Na mtu hawezi kusema lolote. Ikiwa mafuta kutoka Mombasa mpaka Kampala, hushindwa maji kutoka Kisumu mpaka Mombasa? Ni kutokuwa na fikra tu ya kuangaza. Jamanini, kusoma ni kusoma, lakini si kusoma kufunguka akili. Kuna wengine hata wakasoma akili yao bado wako pale pale, na kuna watu hawakusoma na akili zao zimefunguka. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo kuondosha hadathi au kuondosha najisi ni lazima tutumie maji. Na tukazungumzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifananisha maisha yetu na maji. Haya maisha tunaishi sisi, tuishi kwenye nini? Dunia, si ndio? Asemaje? Wadrib lahum mathala alhayati dunya kama in anzalnahu. Ha? Yani wapigie mfano, Muhammad, wapigie mfano hawa waelewe. Manake wanadamu hufahamu sana kwa mifano. Wapigie mfano waelewe kwamba haya maisha wanaoishi wao kama in, ni kama maji. Kivipi? Mbona maisha yetu kama maji sisi? Yanafanana sana na maji. Kivipi? Al-Imam Al-Qurtubi aeleza kwamba maji hayastakiri sehemu maalumu. Ushaona maji yakikaa mahala maalumu tu, ila ukiwa umeyazibia, lakini maji ukiachia wazi yatakwenda. Na dunia haistakiri hali moja. Leo ukiwa na furaha, jua kuna siku hii furaha utafanya nini? Utaikosa. Leo ukiwa na dhiki, jua kuna siku hii dhiki utaisahau. Dunia haithubutu. Angalia, Mwenyezi Mungu ashapanga sisi tuishi wenye kuishi miaka 50, wenye kuishi 60. Kwa nini usizaliwe tu na miaka 60? Kusudi ili wewe upitie kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wa khalaqnakum atwara, upitie marhala tofauti, stage tofauti tofauti, ili uelewe hakuna stage moja katika dunia. Duniani hakuna stage moja, lazima upitie stage tofauti tofauti. Kwa hiyo dunia haibaki kwa hali moja, kama maji. Maji hayawi na hali moja. Pia na Mwenyezi Mungu akajalia haya maji, kuna maji tamu, kuna maji chachu kidogo, kuna maji chumvi, kuna maji. Wewe umeona hii bahari? Hii bahari yenyewe ya chumvi, haiko chumvi aina moja. Ukienda Arab Sea ni tofauti na Indian Ocean sana tena. Na ndio ukaona ile Khalij al-Arab haina miti kwa sababu chumvi yake ni kali sana, hata haitengezeki hii chumvi ya kutumia. Hizi bahari zenyewe zatofautiana. Kadhalika maji hayabaki milele. Maji ukitaona utakuta mahala kuna maji, mara utaona yamemalizika, yamekwisha, hakuna tena maji. Utaona kisima kina maji mingi siku za baridi, siku za mivua, siku za joto yakauka. Ujue na hii dunia hali ni hiyo, haibaki kwenye hali moja, haidumu. Yani maji hayadumu na dunia haidumu. Kadhalika Mwenyezi Mungu amejalia hakuna anaweza kuingia kwenye maji asiroe. Inawezekana uingie majini na usiroe.
Na hakuna anayoingia ndani ya dunia isimwogeshe dunia. Yaani wewe ukiwa uko tayari kupambana na dunia, kubali kupeleke mbio. Kama ukiingia kwenye, wewe ingia mvuani kisha taka usitote, haiwezekani. Au jiangushe baharini kisha usirowe, haiwezekani. Na huwezi kuingia katika dunia yani uingie katika mambo ya kidunia kisha usipate, usirowe na dunia. Kuroa na dunia ni vipi? Yani kutota na dunia na fitna za dunia, unene urongo, uibe, unyang'anye, kwa sababu umejiingiza kwenye mambo ya kidunia. Lakini ukiwa hukujiingiza katika mambo ya dunia utasalimika na haya. Kadhalika maji yakiwa kwenye jambo lolote kiasi maalumu yanakuwa na manufaa, yakizidi huharibu. Angalia mvua ikija nyingi, badala mimea kukua inaangamia. Na dunia ukichukua saizi yake tu lakini ukiichukua sana, wewe angalie wale kuna watu jamanini wana pesa, lau wallahi ukakaa naye ukamuuliza, bwana, hizi pesa ulionazo, lau jalia wewe utakaa tu utumie kila siku, kila siku katika umri wako milioni 1, zitaisha? Sema haziishi. Lakini mbio enda mbio kama hajapata kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu maji yakiingia kwenye kitu saizi yake hukuleta manufaa, kaona miti inakuwa vizuri, lakini yakiingia zaidi ya hitaji wao huharibu kabisa ile mimea. Wewe angalia, kuna mimea hubidi saa zote iwekewe maji ya kudrop tu, tu, tu. Lakini kuna mimea lazima uinyoshe asubuhi na jioni, alafu iache ipate jua, lazima ipate jua. Ukiyasama utaimeza katikati ya maji haioti. Kila kitu, inna khalaqna kulla shay'in biqadar, Mwenyezi Mungu asema kila kitu tumekiumba kwa kiasi chake, kuna kiasi chake maalumu. Sasa kitu cha kutahirisha tukasema ni lazima kiwe chaitwa maji, na tukasema haya maji yako, kuna maji yana sifa ambayo yaambatana nayo na kuna maji yana sifa haiambatani nayo. Tukatoa mfano wa maji ya madafu, ni kwamba popote wekapo utaita maji ya madafu, lakini kuna maji yabadilika kwa kubadilika maeneo. Yakiwa kwenye kisima utaita maji ya kisima, yakiingia kwenye tanki utaita maji ya tanki, yakiingia kwenye ndoo utaita maji ya ndoo. Maji ni yale yale yaliyotoka kisimani, lakini yakitoka tu kwenye kisima yabadilika. Haya yaitwa maun mutlaq, maji yasiyokuwa na jina maalumu. Kuna maji yana jina. Chai hata ukaitia kwenye glasi utaita nini? Kwani chai si maji? Lakini sasa si yani ni maji yenye jina maalum. Chai ukitia kwenye kikombe ni chai, ukitia kwenye kisahani ni chai, ukitia kwenye sinia ni chai, ukitia kwenye chupa ya soda ni chai. Haibadiliki. We igeuze, peleka huku peleka huku, itabaki ikiitwa chai. Ehe. Sasa asema fa in taghayyara ta'muhu, haya maji yakibadilika, maji yana testi yake, na Mwenyezi Mungu amejalia. Umeona sisi tukitaka kutawadha, kitu cha kwanza unaosha mikono. Unajua kwa siri gani? Sunna mwanzo osha mikono, ili yale maji yakiwa yana uwepesi ule ule wake utayajua. Yale maji yakiwa yameanza kuwa mazito mazito, pia yakikugusa utafanya nini? Utajua sema maji kama yamechanganyika na kitu, mbona mazito mazito? Ndio sio? Kwanza. Pili, ukaambiwa utie mdomoni ili ujue testi yake. Nini? Maji si yako sawa. Hebu nenda kwenye tanki angalia kuna kurabu umekufa huko. Test. Tatu, ukaambiwa utie puani. Kwa ajili gani? Upate kuyasikia harufu yake. Sasa maji yanabadilika vitu vitatu. Ima yanabadilika rangi, ikawa rangi sio. Au inabadilika harufu, ikawa harufu sio ile ya maji. Au ikabadilika testi, ikawa testi sio ile ya maji. Lakini kubadilika kuna aina mbili. Kuna taghayyuran fahishan, kubadilika kubaya, na taghayyuran yasiran, yamebadilika kidogo, sema haya maji yana kama kiharufu harufu. Umeona haya maji ya, unajua kitu chikiwa kinacho husemi kama.
Usemi haya maji kama ya chumvi. Yakiwa ya chumvi utasema haya maji ni ya chumvi, lakini kama hayana chumvi, yana kichumvi chumvi, utasema haya maji kama ya chumvi. Sijui umenifahamu? Ukisikia mtu amesema kama, elewa maana yake sicho. Ni kama. Ndipo pale ukaambiwa hakuna kama, sio hakuna mama. Kama hakuna. Je, mama mwenyewe? Yaani hata kama hakuna mama. Sijui umefahamu hichi Kiswahili? Waswahili hawakusema hakuna mama mwingine, hakuna kama mama. Manake sio mama mwenyewe, hata yule ambaye kwamba afaa kuwa kama siye mama yule pia, yule kama mama si mama. Kwani kama wewe fulani kama wewe ndo wewe? Sijui umenifahamu hapa Kiswahili? Unapoambiwa fulani kama wewe ndo amekuwa wewe, lakini yeye anao mfano wa kufanana na wewe. Sasa hata ule mfano wa kufanana na anayefanana na mama hakuna. Sasa kuna maji yamebadilika kidogo, tutajuaje? Ni wewe mwenyewe. Kila mmoja ana hadsi yake. Unajua mimi naweza kuonja chai nikakwambia sukari nyingi, mwingine akakwambia hata sukari haina. Ndio sio? Unajua kuna vitu vingine sharia Mwenyezi Mungu ametuachia sisi wenyewe, kwa sababu sisi twatofautiana harufu, twatofautiana testi, twatofautiana kuona. Sasa kuna vitu mimi nikitest, kuna watu wako very sensor, yani wako sensitive sana, wakigusa tu chakula cha jana hichi, akikigusa atakwambia chakula kimelala frijini, hii chakula kimelala. Kuna mwingine laza wiki mbili. Kuna watu hawajui kula bario, lakini kuna watu wewe ilaze siku mbili, ilaze wiki mbili, ukimpa atakwenda nayo, atashuka nayo tu, hasikii harufu hata ile kama chakula kimechachachacha yeye hasikii ile harufu, twende. Na kuna watu wana allergy wa kila chakula cha kulala, utamwona mara kufurafura humu, mara sijui lazima. La kuna watu mashallah ale atakachokula labda sumu tu, si allergy ni ile sumu, lakini chochote hakimpi matatizo. Sasa sharia imetuambia mimi na wewe kila mmoja kiwewe. Maji yamebadilika harufu. Mimi naweza kuwa kuna watu hawasikii harufu, na kuna watu mashallah wana harufu kali, yani wanasikia mpaka utasikia Mswahili ule usikia harufu kama mbwa. Wajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kiumbe amekipa sifa yake. Umemwona mbwa? Mbwa kimpelekacho ni harufu. Punda ile mpelekao nini? Sauti. Sauti. Punda anasikia masafa ambayo hasikii mnyama mwingine. Na ndio ukimwona ukienda naye anapeleka na mashikio yake anaweza kupeleka kila angle. Mara hili moja kaleka hivi, moja hivi. Na Mungu amejalia kuna ya kusikia sauti ya hii nini na kuna kusikia sauti ya nini. Na ndiye mnyama peke yake Mungu amemjalia punda anaweza kujua mtetemeko wa ardhi kabla haujapatikana kwa siku tatu. Anajua hapa kuna mtetemeko wa ardhi kabla haujapatikana kwa siku tatu. Nyinyi mpaka mwingie kwenye mashini chuma mapema. Na ndio wanasema ni nadira kuona sehemu imepata mtetemeko wa ardhi ukakuta punda amefariki, kwa sababu kitambo wao huwa wamejua, na ukikuta jua alikuwa amefungwa ndani ya mji hakupata kutoka. Sasa maji yakibadilika vitu vitatu. Nini? Launu, yani rangi tulioizoea ya maji. Mathalan sisi tumezoea maji ya visima yana rangi gani? Tukakuta rangi nyingine. Au rihun, tumezoea maji ya kisima yana harufu gani? Ukakuta harufu nyingine. Au taamun, tumezoea maji ya kisima yana testi gani? Ukakuta nyingine. Taghayuran fahishan, kubadilika kulokuwa kubaya. Ehe, ni haya sasa, huku kubadilika kulokuwa kubaya ni vipi? Ni nini maana kubadilika kulo kubaya? Bihaithu la yusamma ma'an, yakabadilika mpaka huwezi tena kusema maji. Maji ntope haya, unaona? Maji njuisi, maji nchai haya, umeona? Hayaitwi tena. Yani yakabadilika kwa kiasi mpaka ukawasema uweza kusema uwezi tena kuyaita maji, wayaita maji ya Haya maji yamefuliwa nguo, umeona? Haya maji yametiwa udongo, haya maji yametiwa sukari, haya maji yametiwa chumvi, haya maji yametiwa ndimu. Umeona? Yamebadilika mpaka ikawa tena lile jina la kuitwa maji peke yake halipo tena. Sawa? Ehe, tusimame hapa. Zinazobadilisha maji ni vitu vingapi? Mimi nawaonesha vitu vingapi vinabadilisha maji? Yaani maji yanabadilishwa na moja katika hivi vitu viwili. Kimoja chaitwa mukhalit katika fikihi, kimoja chaitwa kuna mukhalit na mujawir. Kuna kitu chaitwa mukhalit na kuna kitu chaitwa mujawir. Hivi ndo vitu vinatangamana na maji, vitu aina mbili. Vitu aina mbili ambavyo vinatangamana na maji ni vitu aina mbili, mukhalit na mujawir. Sasa nakuelezea mukhalit ni nini na mujawir ni nini, sawa? Mukhalit ni kitu kikiingia kwenye maji huwezi kukitoa tena, yaani huwezi kukiweka mbali, maji yakawa mbali na kile kitu kikawa mbali. Kwa mfano, sukari ikiingia kwenye maji unaweza kuiepusha? Ukasema toa maji kando na sukari kando, waweza? Haiwezekani. Tuko vizuri hapa? Chumvi ikiingia kwenye maji, hamira ikiingia kwenye maji, unajua hamira? Masala yakiingia kwenye maji, yani kitu chochote la yatamayazu fi rai alaini, hauwezi kupambanua ukitazama ukasema maji ni haya na yale majani ya chai ni haya. Yale majani yakishakuingia kwenye majani ya chai yakiingia kwenye maji huleta rangi, huwezi tena kutofautisha rangi ni ipi na maji ni yapi. Tupo vizuri, tumefahamu hapa. Lakini kwa mfano, umeona ipete ikaanguka kwenye maji, sitaitunda tu, waweza kuitofautisha maji ni haya na pete ni. Yaani ni kitu ambacho kwamba hakiachi athari kwa ile maji, lakini hata kikawa chaleta athari, mathalan kipande cha mti, kigongo cha mti, kigongo, sawa? Kuna miti mingine yenyewe ina tabia nini? Harufu. Lakini kile kigongo kikiingia kwenye maji, waweza kukiweka kando? Huwezi kukiweka kando? Waweza. Tena nikupe tena mfano mwingine, matunda haya, maembe, mananasi, nini tena, mihogo, kunazi, taja mingine, limau, ndimu, mapera. Lile pera likianguka kwenye maji, yale mapera mengine yana tabia harufu, yale maji yaweza kushika harufu ya nini, lakini haimaanishi kuna kitu kimepungua katika lile pera, haidhuru, kwa sababu kile hakiitwi mukhalit, chaitwa mujawir. Nifahamu ni vizuri hapa, naona Ahmad imenitolea mato. Si kuna maembe yana harufu nzuri? Kuna maembe yana harufu. Kule kwetu kuna maembe, huku watu wamezoea apple mango tu basi, hakuna zaidi. Ni apple mango na ngoe. Lakini kule kwetu kuna kina bwana Longoti, kuna zafarani, kuna maembe punda, kuna maembe batawi, kuna maembe karibia 50 aina. Lakini huku watu wamezoea apple mango ndo hayo. Tena apple mango mwenyewe hata harufu hayana. Sasa lile embe saa ingine lina harufu, likaanguka kwenye maji, ukasikia yale maji ukiyashika yanukia harufu ya nini? Ya embe. Je, haya maji ya huwa yamebadilika kwa kuwa yametukua harufu ya embe? La. Kwa nini? Kwa sababu embe si mukhalit, embe ni mujawir. Nimeambia ziingia kwenye maji vitu viwili, mukhalitun na mujawir. Tofauti ya mukhalit na mujawir, mukhalitun ni kitu kinatangamana na maji, huwezi kukitenga, huwezi kukipambanua ukasema hichi utakiweka hapa na hichi utakiweka hapa. Hii yaitwa mukhalit. Mujawir ni kitu kikiingia kwenye maji khalas, Chatangamana na yale maji kwa kiasi huwezi tena kukipambanua. Nikakupa mfano kama majani ya chai, kama sukari, kama sharbeti, kama ukwaju. Ukwaju ukianguka ndani ya maji lazima utaacha athari. Unaweza kutofautisha baina ukwaju na maji? Haiwezekani. Sijui mmenifahamu hapa. Sasa kinachodhuru ni maji yabadilike kupitia moja katika vitu viwili, mukhalit, yani khalata ma'al ma, yametanga kile kitu kiloingia kikatangamana na maji, bihaithu la yumkinu fasluhu au bihaithu la yatamayazu fi ra'yi al-aini, kwa kadri ambayo kwamba lau ukatazama huwezi kuona ukwaju ni hunu, maji ni haya. Sukari ni hini, maji ni haya. Majani ya chai ni haya, maji ni haya. Yakisha majani ya chai yakisha kuingia kwenye maji, khalas, yatatoa rangi. Karkadei, unajua karkadei yakiingia kwenye maji khalas, yatatoa harufu nyekundu. Naam. Sasa asema tena akaeka na sharti bimukhalitin, kile kilotangamana ni kitu mukhalit, lakini yastaghni alma'u anhu, yani yale maji yana uwezo ya kujiprotect na kile kitu. Kuna maji, kuna vitu maji hayawezi kujiprotect nayo. Ehe, kivipi shekhe? Chokaa, chokaa, tunajua chokaa. Kuna na kitu kinaitwa kibiriti au kuna kitu kinaitwa kisubili mtanga. Unajua subili mtanga? Iko rangi ya manjano, inaota ardhini, iko rangi ya manjano, ina harufu mbaya, hutumia sana wenye ngozi. Yaitwa kisubili mtanga, ni rangi ya manjano, inaota. Wajua kisubili mtanga, subili yenyewe hii subili hii tunaokula chungu, inaota ardhini. Sasa subili ni kama jiwe, tofauti jiwe lina nguvu, subili ni jiwe laini. Shabu, shadhabu, hivi ni vitu vinaota ndani ya ardhi, haswa shabu. Sasa maji yanapita mahala ambako kwamba kuna subili, yale maji yatakuwa nini? Meusi, na yatakuwa uchungu. Asante. Sasa yale maji, je, yaweza yale maji ikifika kwenye subili kasema hapa kuna subili, tukone hivi. Tuko hapa, mko na mimi hapa? Haya maji, kuna sehemu mathalan kuna shimo la maji, lakini kwa bahati ile shimo la maji kuna maji yanakuja ya mvua yanaingia hapo, lakini pale kwenye ile sehemu yana maji yanatulia, kuna subili pale ndani. Ina maana lazima ile subili itafanya nini? Ita melt, itayayuka. Ikiyayuka yale maji yatakuwa uchungu, lakini yale maji yanaweza kumwambia subili, please don't touch me, usiniguse, utaniharibu. Tutakwambia maji yamebadilika, lakini yamebadilika kwa kitu la yastaghni alma'u anhu, maji hayawezi kujiprotect, hayawezi kujikosia na kile kitu. Ina maana kuna sehemu maji yanaweza kubadilika na kitu ambacho kwamba kuna uwezekano maji yasibadilishwe na kile kitu. Tumefahamu hapa vizuri? Tumefahamu? Asema kitu ambacho kwamba ni maarufu kwa wanaojua, maiti akioshwa utiliwa nini maji ya mwisho? Kafuri. Kafuri, mnajua kafuri? Kafuri ni ile oshewa maiti. Ile kafuri haitengezwi. Ule mtengezo uzao madukani Ni wa mashini, lakini ni kama mtu kutengeza sukari guru au kutengeza kitu chochote cha sukari, ilikuwa tayari sukari iko, kisha yeye akatengeza kupitia sukari. Ile kafuri asili yake yaota kama unavyoota mchanga. Ile kafuri yatoka sehemu kama tokavyo mchanga, kama huku kwetu majiwe yetu amejalia Mungu yatokayo majiwe ya kokoto tu, lakini kuna watu majiwe yao ni kafuri, majiwe yao ni akiki, majiwe yao ni zamurud, majiwe yao ni haya. Umeona hivi vitu vya pete ndo majiwe yao ha? Ziko aina nyingi. Sasa tukadirie yale maji yanapopita, kuna kafuri yatanuka, yale maji yatatoa harufu ya kafuri, hayatotoa? Lakini yale maji yamebadilika harufu kwa ajili ya kafuri, lakini ile kafuri haikutiwa kwenye maji, iko kwenye sehemu ambayo kwamba yapo maji, ni sehemu yake. Lakini lau ukaitukua kafuri ukaitia ndani ya maji itadhuru. Tumefahamu vizuri hapa? Haya, sasa saa ingine maji yaweza kuwa yamebadilika, lakini ukiyaona kama hayakubadilika. Mtu saa ingine anaweza kukuonesha dawa kwambia bwana, dawa hizi lakini zisha expire. Ah, mbona nzuri? Au akakuonesha tunda akakwambia lakini lishaoza, mbona naliona nzuri, mimi nakwambia limeoza. Sasa wanazuoni wa fiqihi watuambia wataghayyuru taqdiriyu kataghayyuri lhisi, kubadilika kwa kukadiria. Kama haya maji naona yamebadilika mimi, ni kama kukadiria kwa kuhisi haswa. Wajua kuhisi, wayaona maji rangi sio, wayaona maji harufu sio, wayaonja maji waona testi sio. Hichi ni kitu mahsus, yani wakisense, ima kwa kuona au kwa kunuka au kwa kufanya nini, kwa kutesti utamu. Wataghayyuru taqdiriyu, na kubadilika kwa kukadiriwa. Kataghayyuri lhisi, ni kama kubadilika kwa kukuhisi kile kitu, kama manake kimebadilika haswa. Kivipi? Ehe. Asema falau waqaa fihi, lau itaingia ndani ya maji, ma yuwafiquhu fi jamii sifatihi, kile kiloingia ndani ya maji chaafikiana na yale maji kwa sifa zote, yani yako sambamba. Kivipi? Ehe. Mimi nina maji nimeyatumia, na kutumia kwenyewe nimeyatumia kwa kutawadhia au kwa kuogea janaba, lakini bado yale maji bado safi, yale maji yako clear, hayakubadilika chochote. Kisha kwa mfano mimi kuna ndoo mbili, moja haina maji, moja ina maji. Mimi nikachukua hii ndoo ambayo haina maji, ikawa nikichukua maji nikiosha uso yanaingia pale, yanaingia kwenye ile ndoo ambayo haina. Nikasema sitaki maji yamwagike chini, haya maji nitafaa kwenda kutilia kwenye miti, ndio sio? Mmechukua maji, mmechukua kopo, nikaosha uso, maji yanamwagikia kwenye hii ndoo empty. Tuko mko na mimi hapa? Nikaosha mkono ndani ya ile ndoo, yani maji yanamwagikia ndani ya ndoo, nikaosha na uno, nikapukusa kichwa, mpaka miguu nikaosha kwa kuingia ndani ya ile ndoo. Haya maji sasa yako ndoo mbili, moja nimetawadhia, moja ni ndio yalotumiwa. Haya yalotumiwa ni maji hayafai tena kufanya nini? Kutawadhia. Mimi nikaenda zangu kuswali, nikasema nikitoka nitachukua haya maji nenda nikatie kwenye miti au nikawatilie kuku. Kwa bahati akaja mke wangu akachukua ile ndoo akayamimina, akayarudisha kwenye ile ile ndoo nyingine. Hajui yeye, kaona mbona kuna nini mandoo mingi.
Huku maji nusu, huku maji nusu, hata ni yachanganye. Sasa kuna maji yalikuwa yametumika, kuna na maji hayajatumika, lakini haya ambayo hayatumika na haya ambayo yametumika, ukiangalia yote yako sawa. Ndio akasema hapa falau waqaa fihi, lau yaingia ndani ya yale maji ambayo kwamba wataka kutawadhia, ma yuwafiquhu, yenye kuwafikiana na yale maji, fi jamii sifatihi, katika sifa zote. Sasa haya maji hayajabadilika, lakini hayabadilika kwa kuona, lakini ukikisia yamebadilika, hayakubadilika, kwa sababu yale uliyoyatumia yalibadilika kwa kutumiwa. Tuko yale uliyoyatumia wewe yalibadilika kwa kutumiwa. Au una chupa yako, umeona hii chupa ndani na nini? Hii chupa ndani na nini? Maji. Tujalie haya maji yaliyomo ndani maji ya mawaridi. Unajua maji ya mawaridi ni maji ya mawaridi au ni marashi? Unajua marashi? Marashi ni maji yenye nini? Yenye harufu, lakini yakakaa yakakaa mpaka ukifungua ukinusa hayana tena, hayana harufu. Haimaanishi kuwa hii chupa maji yalikuwa ni ya marashi au ni ya mawaridi, sasa hayana harufu, ni kwamba naweza kutumia. Bado haya maji hayafai kufanya nini? Mimi nikayafungua, nikayamimina kwenye maji, maji ya waridi kayamimina. Sasa haya maji yamefanana na maji, lakini asili ya haya maji yalikuwa yana nini? Haya maji asili yake yalikuwa na nini? Harufu. Sasa ni maji yenye harufu, lakini hivi sasa huyasikii harufu. Sasa hapa ndipo kusemaje, wataghayyuru taqdiriyu, kubadilika kwa kukisia. Lao yangekuwa na harufu na ukayatia kwenye maji, na yale maji yangeshika nini? Yangeshika harufu. Lakini sasa kwa kuwa hayana harufu, ndo hayakushikisha yale harufu. Sasa tukwambia kadiria haya maji haya, sawa? Haya maji yangekuwa mathalan, sisi kuna kitu tunaita ubani wa kufukiza, pefu ya moto. Ubani, lau chupa kama hii ingekuwa ni maji ya ubani. Unajua ubani? Sikuna ule ubani unatiwa kwenye maji, maji yanashika harufu kisha unafanya nini? Na ina faida sana. Lau yangekuwa yana harufu, hii chupa nzima ni maji ya ubani wenye harufu, tukayatia pale, yangebadilisha? Yangebadilisha? Ukisema yangebadilisha, hata kama hayakubadilika, yamebadilika. Ungesema maji yale maji mingi bwana, hii kidogo tu haingeathiri chochote, haina neno. Asli yenyewe hayana harufu, lakini ndo kwambia kinguvu, jalia harufu ipo. Hii ni kwenye nini? Harufu. Twende kwenye test. Lau haya maji ni juice ya komamanga, sisi itakudhumani, ni juice ya ndimu, tukayatia pale, haya maji yangekuwa salama, hayangeathiri maji mingi haya, haina neno. Lakini ikiwa itaathiri, basi hata kama ile juice ni juice, yani imekaa mpaka imebadilika, imekuwa kama maji, tutaikisia. Ehe, twende kwenye harufu sasa. Rangi tumesema ni ya tamu ni ya kudhumani, rangi ni rangi ya juice, harufu ni harufu ya ubani.
Isipoathiri. Jamanini, hapa tu masala haya ni lazima tuyafahamu hapa. Kuna chupa moja hii, kuna chupa tatu. Hashim, nipe tena chupa kama ziko. Iko na ya tatu, hata kama ni empty nipe tu. Angalia ni vizuri hizi chupa, kwa sababu sisi tumesema maji lazima tuangalie kubadilika moja katika vitu vingapi? Vitu vingapi? Vitatu. Testi, harufu, rangi. Rangi onekana kwa nini? Rangi onekana kwa nini? Macho. Harufu sikiwa kwa nini? Na testi uonjwa kwa nini? Mdomo. Sasa hapa tuna hii ni juice, ni juice. Hii ni juice. Haya, hii ni juice ya rangi. Hii ni juice ya rangi. Lakini imekaa hii juice mpaka ile rangi ikafanya nini? Lakini mimi najua hii ilikuwa ni juice nyekundu, ilikuwa sharubeti. Na haya ni maji ya ubani. Mwenye nimeyafukiza. Kwa hiyo sasa hapa ni rangi na hii ni nini? Harufu. Sawa? Na ya tatu hii ni test ya ndimu. Hii ni harufu ya ubani na hii ni rangi ya kudhumani kwa mamanga. Lakini zote hizi tatu zimeketi mpaka ime expire ile harufu hii haina tena utamu wa ndimu, hii haina tena harufu ya ubani, hii haina tena rangi ya nini? Ya kuzumani au rangi ya rosemary, sijui ndo sawa. Mtu akafungua akazimimina zote tatu por. Lakini ukiangalia kwenye maji, maji bado yako yale, maji bado yako. Tutakwambia lao tungekuwa ni mwanzo ya kutengezwa hii juisi, ingeathiri haingeathiri? Ha? Ikiathiri imeathirika. Na hayakuathirika, lakini tukakwambia kadiria. Tumekwambia vipi? Kadiria. Sasa ingine mtu kwambia kama alikuwa hakuna jamu tungekuwa tumesha, kwani umefika? Lakini wakadiria lao hakuna jamu tungekuwa tumefika. Au sengine mmefika mapema, sema tumefika mapema, tungekuwa na jamu kuanzia sasa mpaka sasa tungekuwa tuko Voi. Ni kweli si kweli? Sasa haya yameingia kweli, tumetia kweli hizi chupa kwenye ile ndoo, lakini hii chupa, haya maji si meupe kwamba ndio maji meupe, ni maji yalikuwa na rangi, lakini yamekaa mpaka ile rangi ika expire ikapotea kwenye nini? Kwenye maji. We angalia rangi hizi za kutengeza zote. Ukitaka kujua kitu original yake tia jiki. We tu kwa Coca-Cola tia jiki, utaiona ile rangi yabadilika. Utajua hii rangi ya kufanya nini? Hii rangi ya, lakini chukua hizi zenye rangi za Mungu hazibadilishwi na jiki. Si hawa kuna watu za sabuni sijui rangi ya blue, rangi ya green, si ndio? Hebu itie jiki. Wewe kafanya experiment hii, tia jiki tu, uangalie. Tuona rangi yote imepauka, imekuwa sabuni ilikuwa ya blue imekuwa nyeupe. Sasa ilikuwa blue lakini imekaa mpaka ika expire ikawa nyeupe. Ina maana ukitia kwenye maji yatabadilisha maji? Lakini rudi kwenye asili. Lao ingekuwa bado ile rangi iko, ingebadilisha. Sasa hii ni na haya yana harufu, lakini imekaa mpaka ile harufu ikafanya nini? Ikapotea. Ukatia kwenye maji haibadili. Kwambia lao ingekuweko bado harufu inayo, ingebadilisha. Na hii ni test yake ndimu ukinwa ndimu au machungwa, lakini imekaa mpaka ika expire ukaona ni maji, ukatia hayabadilishi. Sasa tutakwambia lao ingekuwa bado ni juisi ya ndimu ingebadilisha. Tuko tumefahamu vizuri hapa. Hii ifahamu, tutakuja sasa baadaye nikupe masala. Si maji, ni mikojo haswa.
Lakini uliatia kwenye chupa yakakaa ile mikojo mpaka yakawa meupe, yakawa hayana tena rangi ya mikojo. Mikojo kawaida huwa ina nini? Hayana tena harufu ya mikojo, maanake hata ukishika waweza kufanya nini? Yakaingia kwenye maji. Si lazima chupa nzima, kulikuwa na vijikojo kidogo tu, lakini ile mikojo haina tena harufu, haina testi, haina rangi ya mikojo. Yakaingia kwenye maji. Ukiangalia maji safi, la, tutakwambia kisia, lau bado ingekuwa na harufu ya mikojo ndio haya maji yamenajisika. Lakini mikojo bwana safi, mikojo safi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ni mikojo safi na tahara. Yakiingia kwenye maji yoyote unafaa kutahirishia. Tumefahamu ha? Tumefahamu. Qudira mukhalifan, itakadiriwa ni yenye kukhalifiana nayo, bi awsati sifati, sifa za kati na kati. Sasa tunaposema kwamba hudhuru yakibadilika sana, kuna kubadilika sana na kuna kubadilika kiasi. Kuna kubadilika sana na kubadilika kiasi, sawa? Sasa asema wataghayyuru lfahishu, kubadilika, yani wakharaja bitaghayyuri lfahishi, imetoka, yani nini ni takhriji. Tunaposema hudhuru ikibadilika sana, maana yake haitodhuru kubadilika. La yadhuru taghayyurun yasirun, kubadilika kwa uchache. Yani vipi nitajuaje haya maji yamebadilika kwa uchache? Asema nayo kule kubadilika kwa uchache ni kwa namna la yamnau isma alma, bado jina inaitwa vile vile maji. Tunajua yameingia kitu lakini bado ni maji. Na hii ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja aliletewa maji akatawadha, na kile chombo kilotiliwa maji kilikuwa kimekandiwa unga. Mtawadha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam min qas'atin fiha atharu ajinin, kutokamana na kibakuli, kutokamana na chombo ndani yake kuna athari ya unga uliokandwa. Yani chombo kimekandiwa unga, beseni ni bakuli, halikuoshwa, katiwa maji, Mtume akapelekewa akatawadhia, lilikuwa bado lina athari ya ule unga wa kukandwa. Kwa hiyo yale maji yalibadilika, lakini kubadilika kwenyewe ikawa ni kubadilika uchache, kwa namna yale maji hayadhuru, hayajapokonywa jina la maji. Kadhalika haidhuru kubadilika na kitu ambacho kwamba mujawir. Tumekwambia vitu ni aina mbili. Kuna mukhalit, nimekuambia mukhalit ni kile kinatangamana na maji kwa kiasi huwezi tena kukiweka kando. Alafu kuna na kitu chaitwa mujawir. Mujawir ni kitu ambacho kwamba yumkinu fasluhu, yaweza kukitenga na yale maji, au yatamayazu fi ra'yi al-aini, ukikiona utajua hichi ni kijiti, hili ni embe na haya ni maji, hii ni kunazi na haya ni maji. Au taghayyuru bimukthin au wala fala yadhuru taghayyurun bimukthin. Kivipi? Una maji yako wewe kwenye ndoo, una maji yako kwenye ndoo, umeifinika ukasafiri, umekwenda miezi miwili mitatu, ukija yale maji ukifungua yana kiharufu harufu. Nini ilofanya ishike harufu? Ni kuwa yamekaa siku nyingi. Angalia, Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Maji kisimani hukaa miaka na miaka. Ushaona hata kisima kama hakitumiwi maji yatabaki vile vile, lakini maji ukiyatoa pale mahala pake, kama hakuna chemical utatumia kuyahifadhi yale maji, lazima yatafanya nini? Yatabadilika. Leo wenzetu, na hii napenda iwafikie baadhi ya wanaodai wataka kuleta kazi kwa vijana wenzetu sehemu za Bangladeshi, sehemu za Filipino, sehemu za Indonesia, sehemu za Hindi, India, sehemu za China. Hakuna tena time ya watu kukaa kwenda baharini siku zote. Wanatengeneza bahari wao wenyewe nje ya kufuga prawns, kufuga kama samaki mikizi. Kuna baadhi ya samaki wale wanaofuatana as a group wanalelewa, lakini utakuta wamefukua mashimo, mnahitaji madamp, sio mashimo, madamp yale ni dam, ni dump, dam, madamu yale wanafukua mashimo makubwa, alafu wana mashini ya kama wale wanaotengeza chumvi kule, lakini hii ya samaki wanaweka maji, alafu wana vitu wameviweka yanafanya yale maji ya kupata kama mafeni hapa mpaka kule, mafeni karibu ya 30 namna hii, ni moja na lingine liko kwa kule, ili yale maji yasibaki kwamba hayana rotation. Alafu wana mabawa tofauti tofauti, wanajua hapa kamba wa hapa ni wa miezi 2, kamba wa pale wa miezi 4, kamba wa pale wa miezi 6. Wakisha kutoa kule, wakiwavua wote kule, wanaanza tena kutia wengine wadogo, wana sehemu wa kuwazalisha wale wadogo. Hizi tukakitizia mpaka ngoje mvua, mpaka mvua, hakuna cha kumvua nini, wanazaa kamba kila siku. Utawaona na magunia kila siku wanaenda kuwapa chakula, wanatoa makamba wale majumbo kwa makanta na makanta, hutolewa mikizi kama hini kila siku. Leo watatoa kwenye hili, kesho tuketizia hapa ulanisi mwingi tu, badala ya utasikia watu hakuna samaki, hakuna nini. Mimi mwanzo kusikia bahari haina samaki. Wenzetu huja na matrola yao wakateka hao wakaenda nayo. Sisi tukatizia atakaovuvi ule ule urusha mshipi ungoje. Kazi times zimepitiwa na wakati hizo. Mungu amepanua watu akili. Haya ndio dalili ya kuwa mtu amepewa wizara alete mambo mapya. Weketizie wizara siku zote watu nina mapeo mpaka sasa. Pitia na mapeo mafagio aliyofagia. Watu pita gari likasafisha barabara mara moja. Tuketizie na mapeo mpaka kesho. Sasa ona yale maji, maana kuwekewa vile vitu ili yale maji yakikaa tu bila kuwa kuna mashini yoyote yanayofanya yale maji yazunguke zunguke, yatataafan, yataleta harufu mbaya, hayabaki tena katika maumbile yake. Sasa ndio yakawekewa vitu, hayatiwi dawa. Ni yale yale maji tu, ni mashini tu, haya tazunguka maji haya, yani kama yale maji kwa koroga koroga, na yamekaa utafikiri bahari bahari, sema ina limit, ni mathalan ni hapa mpaka upande wa pili kule, na lingine hapa mpaka upande wa pili. Wanayo kama 50, kila mmoja ana yake, na watu wanafaidika nayo. Sasa saa ingine maji kule kukaa tu kwa hayatumiki, lazima yaharibike. Na ndio kaona ile maji ya swimming pool usione mashallah, angalia wazungu, ni chemical tupu, ni chemical tupu zile. Wewe ukiingia na ndio kaona wameweka mifereji uoge kabla ya kuingia na uoge baada ya kutoka, ili uondoshe zile chemical. Lakini angalia Mwenyezi Mungu, maji ya chumvi, maji ya mto, oga wewe, hakuna chemical yoyote, fresh fresh. Sasa kuna maji hubadilika, lakini haidhuru kubadilika kwake. Ya kwanza yalobadilika na kitu ambacho kwamba kinaitwa Mujawir. Mujawir ni kwambia ni kitu kiloingia kwenye maji lakini hakitangamani na maji, waweza kukipambanua kama embe, nazi, kunazi, watermelon. Hata nikakwambia unaweza kupata baadhi ya vigogo vingine, baadhi ya vijiti vingine vina tabia ya kutoa harufu, haidhuru hata ikaacha ile harufu, kwa sababu chenyewe sitokiangalia kile chenyewe ni si mukhalit, ni mujawir. Au yakabadilika kwa kukaa sana, yamekaa sana mpaka yakabadilika. Ni hayo nimekwambia, una tanki yako ya maji umeiacha, umesafiri, hayatumiki yale maji, yatabadilika kama maji tulionao sisi majumbani. Ukisafiri wewe ukaiata tanki yapigwa na jua wiki, ukija utaiona harufu sio tena ile harufu. Kadhalika haidhuru maji yakibadilika biturabin. Mathalan, una birika lako au una sehemu umefukua hivi unataka kukusanya maji, lakini ule mchanga ulioko pale mweusi, mwekundu, bluu, ni green, yakayabadilisha yale maji, yakachukua tabia ya ule mchanga, haidhuru. Kwa nini? Kwa sababu mchanga asili yake ni mutahir, ni asili yake yanatahirisha, na maji zimepambana vitahirishaji viwili. Au yakabadilika bituhlubin, tuhlub, mwani. Unajua mwani una jina kizungu, siku hizi huuzwa ghali sana. Hunu mwani zamani ilikuwa ni ila, sasa hivi kule Zanzibar wa China wana sehemu wameinunua kubwa sana, huvuna mwani tu wa bahari, hutengezwa tena. Katika dawa watengezazo ni dawa zile za kutumia watu kama yani za wanaume, nafikiri mmeshazifahamu, nzuri sana wao wanazisifu wao. Mwani hunu mwani, kuna mahala haswa hufugwa hunu mwani, ni dawa nzuri ya maradhi mengi sana. Wanapoda wanatengeneza, kuna mwani wa poda, kuna mwani wa tembe zinauzwa. Sasa ule mwani kwa nini ikawa haudhuru unapobadilisha maji? Sangine unaweza kuja maji ya kwenye birika pool yako, ukija yote mwani, yale maji yamekuwa rangi ya kijani kwa ule mwani. Je, hufai kutawadhia? La, yafaa. Kwa nini? Kwa sababu la yastaghni lmau anhu, maji hayawezi kujiweka kando na mwani, kwa sababu ule mwani asili yake unatengenezeka ndani ya nini? Ya maji. Kadhalika wama fi maqarrihi wa mamarihi, nyuma nimewaelezea, lakini sasa nawafasiria. Tumesema maji yatoka huko Kisumu yaja mpaka hapa Mombasa. Kuna sehemu imejengwa birika kubwa, lakini kwenye ile birika kuna subili, kwenye ile birika kuna kisubili mtanga, kwenye ile birika kuna shabu. Ibidi yanaathiri yale maji kiasi fulani. Je, yale maji yaweza kumwambia yule tafadhali bwana, mimi nitaka mbaki? Yako kwenye matulio au kwenye mapitio haya tudhuru. Yani ile sehemu anayopita yale maji kuna kitu kinaathiri yale maji, na yale maji hayawezi kujiepusha na kile kitu haitodhuru. Wala bimujawirin, wala haidhuru kwa kitu ambacho kwamba mujawir mmeshakielezea. Kaudin, kama kipande cha mti, waduhunin, mafuta mazito. Kiswahili sanifu ni mafuta ya mgando, vaslini hizi. Ile vaseline lao ikaangwa kwenye maji haitangamani. Hata haya mafuta ya kupikia Mafuta yakipikia hayatangamani na maji. Waswahili kuambia vipi? Haki kama mafuta hufanya nini? Huelea, kwa sababu mafuta hayazami ndani ya maji. Siku zote mafuta ukaa juu, maji yakakaa. Sasa yale mafuta ukiyatoa, mwisho utayapata maji safi. Mafuta yakubali wewe yasukesuke, ukiata mwishowe mafuta huja juu, maji yakakaa. Sasa mafuta si mukhalit, ni mujawir. Yaani wewe maji yako ya kutawadhia yakiangukiwa na mafuta ya kupikia usiwe na wasiwasi, kwa sababu mafuta hayatangamani na nini? Duhun. Ingawa duhun ni tofauti na zait. Duhun ni mafuta mgando, samli, umefahamu? Wasema wala bimilhi maiyin, maji hayadhuru yakiingiwa na chumvi ya maji. Chumvi ziko mbili, chumvi ziko aina, kuna chumvi yaitwa chumvi ya jabali, yani kuna sehemu Mungu amewajalia wana majabali ya chumvi. Kama unapokwenda Adan au kama unapokwenda Yemen, kuna mji waitwa Shabwa uko junubi, ukitoka Mukalla kama unaenda Adan, kuna mji unaitwa Shabwa, wana jabali haswa, jabali la chumvi, jabali liko juu ni chumvi. Sasa lile jabali la chumvi, hukumu ya chumvi ile ni tofauti na hukumu ya chumvi hii ya kwetu. Asli ya chumvi ya kwetu yatoka wapi? Majini. Kwa hiyo ni maji yamerudishwa kuwa maji. Yaani lau una ndoo ya maji wewe, mtu akaja na mifuko minne ya chumvi au kigunia katia, yale maji yatakuwa vipi? Ni yana chumvi hata kushinda baharini. Kweli si kweli? Wafaa kutawadhia ufai? Menza, wafaa kutawadhia ifai? Maji ndoo nimekupa mimi ya maji, mtu akaja akamimina chumvi pakiti nne akazitanganya, yale maji yatakuwa maji gani sasa? Zaidi ya bahari. Chumvi ile ni zaidi ya bahari. Ni kweli si kweli? Nafaa kutawadhia ufai? Yafaa. Kwa nini? Kwa sababu chumvi yenyewe asili yake ni nini? Maji. Tumefahamu? Tumefahamu vizuri hapa. Wala biwaraqin tanathara min ashajari. Ehe, mimi na birika langu na hapa kuna mti, ule mti una nini? Majani. Yale majani yanaanguka wapi? Kwenye maji, hayadhuru. Lakini nianguke hiyo wenyewe, yani wenye elimu ya fiqihi wanasema la bifi'li lfa'ili, usiangushe wewe, yenyewe kila siku yanaanguka, hayadhuru. Lakini lau ukayatukua wewe ukayaangusha, ukaangusha yale maji, kisha hayatodhuru mpaka intafatata wataghayyara, yale majani yakisagika yakalainika na yakabadilisha, hapo itadhuru. Kwa nini dhuru? Kwa sababu ni bifi'li fa'ili. Ni mfano mimi naswali, mimi naswali, ninajipu kama ni hapa, kama ni mkononi, popote, mimi nikalishika, mimi naswali, Allahu akbar, nalisikia jipu nikaliemeza mpaka likatoka, itoke itokacho, yakatoka maya Zamzamu haswa. Jipu toka nini? Ima ni damu au usaha. Ikitoka Itadhuru. Lakini mimi naswali Allahu akbar, na jipu lenyewe pup likafanya nini? Likapasuka wenyewe, damu chuku chuku chuku. Swala yangu vipi? Sahihi. Tumefahamu vizuri hapa? Maulana, umefahamu? Usiwe na kidonda kikapasuka ukatonesheka ndani ya swala kikatoka damu ukasema ewe swala yangu imevundika. Madamu imetoka ni yenyewe, wewe acha endelea. Lakini sasa saa nyingine unaweza kuwa unasikia kama jipu limepasuka ukafanya hivi, ukaiona damu iko hii, ndio imekufanya wewe swala yako ifanye nini? Kwa nini? Kwa sababu ile damu imetoka sehemu yake. Lakini hii damu ikaja hivi ikaingia shati lote damu mpaka suruale, mpaka watu wakakwambia unani umeingia siku zako? Waambia hakuna neno, wewe swali tu, haina neno. Muhimu si wewe ulioipakaza, ni yeye wenyewe. Umefahamu hapa? Tumefahamu hapa vizuri sana. Sasa kuna ile damu ya kutoka kwenye meno. Kuna watu wana tabia kutoka damu za meno. Mwenyewe ametawadha vizuri uswali, sasa ndani ya swala amesikia kwamba yuamiza nini? Damu, si mate. Lazima, kwa sababu kule kumiza, ulikuwa usimize wewe, wewe jua namna hiyo, wewe bakia tu. Ila ikiwa huna muda, ila lazima utokwe na damu saa zote, wewe utokwa na damu kwenye swaumu, kwenye swala usamehewa. Miza ofa hiyo Mungu amekupa. Tumefahamu eh? Tumefahamu? Ehe. Sasa twaingia katika faslun yukrahu shadidu sukhuna. Tuipitie hii darasa nyuma yote. Asema tulizungumza maji, kuna aina maji na asili yake. Kuna maji matatu yatoka mbinguni. Asili ya maji ni aina ngapi? Hizi ni ngapi? Hizi ni ngapi? Haya ndio maji yote yanayopatikana duniani, ni maji ya aina saba. Asili ya maji ya duniani, matatu yatoka mbinguni. Maji ya aina tatu yatoka wapi? Kuna maji yanaitwa maul matar, hii hapa. Kuna maji yaitwa maji ya mvua. Twaijua mvua sote, twaijua au hatuijui? Hey, mimi husema na nyinyi. Kuna maji yaitwa mvua. Kibarawa yaitwaje? Mvua. Kwa re, sio? Sharifu, Kibarawa mvua yaitwaje? Mvua. Ah, ni hivyo hivyo kumbe. Mimi nifundisha Kibarawa kupitia hapa hapa msikitini. Kisha watu wengine huja wakanambia sijui nini sijui nini. Mimi kamusi yangu ni huyu Sharifu Abdallah. Haoni haya mwenyewe, ukimuuliza ukwambia Kibarawa ni kadhaa kadhaa. Mungu atuwekee. Sasa kuna na maji mengine haya tumeyajua yaitwa mvua. Kuna na mau thalji, kuna maji hutoka mbinguni ni barafu, yakifika ardhini humelt, ikifika ardhini humelt, lakini kule yalitoka ni nini? Barafu. Kuna na maji hutoka kule ni maji yakifika, yakishuka chini yakaganda, hii itwa bardi. Kuna thalji na bardi. Haya ni maji yatoka wapi? Mbinguni. Ama maji ya ardhini ni maji ya bahari, kuna na maji ya mto, Kuna na maji ya kisima, kuna na maji ya chemchemu. Mbona sikutaja lake? Kiswahili huitwa nini? Maji ya mabwawa. Bwawa lolote asili yake ni chemchemu. Bwawa lolote kuna mahala ndio asili yake yatoka yale maji, inaitwa chemchemu, maul aini. Alafu kuna maul bir, maul bir, maji ya kisima. Subhanallah, Mwenyezi Mungu. Alafu kuna maji ya bahari, alafu kuna na maji ya mto. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na angalia, na haya yote yatupa sisi mafunzo. Kisima, bahari. Bahari Mungu ameijalia ili tujifundishe kuwa na msimamo. Bahari shura itakavyoshuka mvua hubaki ni chumvi vile vile, pigi kelele wewe, ndo maji ya mivua hunyesha yakateremka baharini. Hujawahi kwenda siku moja ukaona ile bahari kidogo na imeanza kuwa haina chumvi chumvi, vile vile chumvi vile vile. Msimamo, usiathirike, kuwa kama bahari. Alafu akaeka mto. Mto hauna kibri kwamba mimi sitaki kuingia tena na bahari. Hakuna mto ila mwishowe humalizikia wapi? Baharini. Hakuna mto ila mwishowe humalizikia. Ili uelewe, lazima uwe na mahala wewe mategemeo yako. Alafu akatuwekea na kisima. Kisima, asli ya kisima, asli ukipata ile machimbuko yake, kila ikitekwa huzidi kuwa mazuri zaidi kuliko ikiwa hayatekwi. Ile maji kila yakitekwa huzidi kuwa mazuri zaidi. Ukiona wewe maji sasa yameanza kubadilika kwa chumvi, yamebadilika mwelekeo wake, sehemu inakuwa inatokea yamebadilika, yamekuwa yanatoka sehemu nyingine, lakini pale pale huzidi kuwa mazuri. Sasa kuna na maji yalipatikana hapa duniani kwa mara moja tu. Haya ndio maji bora ala litlaqi. Ni maji Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa yuwasafiri na maswahaba. Sayyidatuna Aisha akapoteza qilada, lakt, mkufu, ikabidi arudi kwenda kuutafuta. Mtume akaweka kambi mahala sallallahu alaihi wasallam kusubiriwa Sayyidatuna Aisha. Kafika wakati wa swala, hakuna maji, jeshi karibia watu kadhaa wa kadhaa, hakuna maji. Sasa tufanye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nani mwenye maji hata kama kidogo aje nayo. Yakaletwa. Naam, yale ajili ya mvua,
Yale huwa hubaki.
ndio nakwambia, si ni mvua, huja mvua. Sasa lile ziwa wajua asili yake, asili ya ziwa ni mvua. Sisi kwetu kuna nama ya maziwa, hata kule Lamu kuna sehemu inaitwa Maziwani. Zamani tulienda tukishika samaki maziwani, lakini sasa yale ni yale yale ya mvua, hata test yake ni yale ya mvua. Hii the Victoria asili yake si mvua, ni chemchemu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba aletewe maji, akaletewa maji kwenye kihero, kichombo namna hii, akatia vidole vyake, akatia mikono namna hii, akamwambia haya, kila mmoja alete chombo ateke. Kama maji yatoka tu, yatoka kwenye vidole vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja uteka. Watu wakateka, wakajaza, wakanusha wanyama, wakanwa wao, wakajaza kwenye wanyama wao, wakaoga, wakatawadha. Maji yalitoka katika vidole. Ukisikia vilitoka maji vidole vya Bwana swahaba kama mfereji, swahaba wakanwa. Ni kiswa waqii. Ndio hata wakati Sayyidatuna Aisha alikiambiwa hii si jambo la kwanza nyinyi watu wa Sayyidina Abubakar kuleta mambo ya baraka kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja tukio ni hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa maji Haya maji ala al-itlaqi ni bora hata kushinda maji ya Zamzam. Maji yametoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Zamzam yatoka kwa Nabii Ismail, haya kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bakhti yao waliokunywa maji haya. Inshallah basi Mungu asitukoseshe kunywa maji kunywishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ha? Yusqauna min rahiqin makhtum khitamuhu misk. Ya salam. Lakini wa fi dhalika falyatanafas, shati ushindane maji yao utayapata hivi hivi. Subhanallah. La ilaha illa Allah. Ama maji kwa min haythu alhukmi, maji kwa tukizungumzia hukumu, manake maji bora tumesema ni maji yaliyotoka kwenye cha Mtume swalla sallam, vidole, alafu ni maji ya Zamzam, ni maji bora. Na katika maji ya Zamzam Mtume swalla sallam alisema ma uzamzam lima shuribala, na ni kweli lima shuriba. Wewe bora tu uwe ni mkweli katika kunywa, usinwe kwa kujaribu, kunwa kwa kuamini. Usinwe kwa una kensa, kanwa maji ya Zamzam kwa kuamini. Una TB, una sukari, una presha, kunwa kwa kuamini, usinwe kwa kujaribu. Wingi usema ngoja na mimi nikajaribu. Mungu ukimjaribu hakupitishi kwa hata na tajriba yako. Sio nijaribu mimi, basi mimi si kweli. Lakini ukimwamini, in tasduqillah yasduquka Allah. Mtume swalla salam anasema ukimwamini, ukimwekea uaminifu Mwenyezi Mungu na Mungu hukuonesha uaminifu wake. Kweli. Huna fahamu, unasahau sana, una nenda kanwa maji ya Zamzam. Ma'u Zamzam lima shuribala. Baadaye ni maji ya mto wa Al-Kauthar, kisha ni Naili Masri, kisha mbaki ya miti. Ama upande wa kihukumu ya maji asema aqsamul miyah min haythu al-hukm, ya kwanza ni at-tahiru fi nafsihi al-mutahhiru li ghairihi. Maji yaitwa tahur, yani maji kuna almau tahur na almau tahir na almau almutanajjis, aina tatu. Na watu pia katika wanafanana na maji. Kuna watu ni at-tahur, ukikaa na yeye atakutahirisha na wewe. Wanasema siku zote wanapotusomesha wanatuambia hey, elewa wanazuoni wa fikihi waliweka maji ili kuonesha wewe khuliqa min ma'in, wewe umeumbwa kwa maji, basi ajua hali yako kwamba kuna maji ni at-tahur, yenyewe ni tahara yenyewe na anaweza kumtahirisha mtu. Na kuna watu ile tahara walionayo, ucha Mungu walionao waweza kukupa na wewe ucha Mungu. Na kuna maji ni tahirun fi nafsihi ghairu mutahhirun li ghairihi. Kuna watu wana ucha Mungu wao wao wenyewe tu, lakini hawezi kumpa mwingine. Yani lau akikaa na mtu ambaye kwamba hatari atamchukua chapu chapu. Kisha kuna na maji mutanajis, na kuna na watu khalas najis itikadi yao mbaya. Na wewe ukimwagiwa maji, ukimwagiwa mkojo na wewe utanajisika. Lakini ushaona mtu amekojoa baharini akaambiwa hiyo bahari imenajisika? Sasa kuna na watu ni bahari ya ucha Mungu, hata akikojolewa, hata akimwagiwa najisi gani yuko pale pale. Lakini kuna watu maji ya ndoo, ukitiwa mikoyo umebadilika nao. Hali ya maji ndio hali ya binadamu. Sasa kuna maji yakinajisika huweza ukayatahirisha. Kuna maji ndoo yako imenajisika, yaani kuna na watu wakiharibika, wakichafuka itikadi, wakichafuka miondoko, wakichafuka nini, ukiwaweka na watu wema mara moja atawaongoza. Lakini kuna maji, kuna mingine ni najisatul aini yenyewe, nguruwe hata ukamtia ndani ya bahari sabatu abhurin hapahiriki, kwa sababu mwenyewe najisatul aini. Ndio wale kina Abu Jahali keti na mtume akumfa, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah. Sasa uelewe, saa nyingine sema sijui ni maji na mtume sallallahu alayhi wasallam, annasu maadin, annasu maadin, watu kama vitu vinavyotoka ndani ya ardhi. Kwenye ardhi toka maji tamu, kuna maji chumvi, kuna maji na watu namna hiyo. Kuna maji yatoka yafanyia ngulaje ile circulation sijui ndo nini, yawe tamu hayawi.
Hayakubali. Sasa jijue wewe ni nani, wewe ni maji ya aina gani? Ni tahirun, ni tahurun, ni tahirun, ni mutanajis. Elewa wewe, kiwa ni bahari kana yoyote hata kudhuru, lakini ikiwa wewe maji ya ndooni, usije kaingia panya atanajisisha, sije kaingia mende atanajisisha, sije kaingia mjusi kafiri atanajisisha. Na ndio kuna watu hakika hata maskani mpaka nene machafu hapati, kwa sababu hakukaa na mtu ambaye kwamba mutahir ni tahur. Lakini ukikaa na mtu tahur hata maskani sio, bwana tumekuja hapa kujistarehesha kama nkuteza bao, si hatukuja hapa kusengenya watu, ikiwa huna budi. Maanake Mtume swalla sallam anambia iyyakum wajulusu fi tariqati, tahadharini kukaa maskani. Sema malana fi majalisina budun ya Rasulullah, hatuna budi, lazima tuende maskani, tumeshazoea. Akamwambia faatu turuqa haqa, basi ipeni barabara haki yake, msisengenye sengenye. Lazima nyinyi mkikaa msengenye fulani kadhaa fulani kadhaa fulani kadhaa fulani kadhaa. Ila haula. Wewe umekuja tushindane, tuteze dumna, teza dumna, teza dama, teza drafu, basi khalas, teza ludo. Juzi kuna mmoja ameniambia mimi ustadhi, kuteza ludo ni haramu. Nikamwambia kiona wakati wa extra, masala si ya uharamu, nao na wakati wa extra, kiona nao tumia, lakini si haramu. Ikiwa mtateza kwa pesa ni haramu, lakini uteza tu kujipumbaza tu haina haramu. Kama kuteza karata, kama kuteza drafu, kama kuteza kera, mkiwa hakuna mambo ya kuwekeana pesa haina haramu. Kama kuteza boli, kiwa hakuna wanahitaji kubiti, sio mnahitaji kubeti, kubeti nao kubeti kweli. Kama hakuna kubeti haina tatizo. Kama kushindana kuoga, kama hakuna kubeti jambo zuri, taka watoto wafundishwe. Lakini ikiwa masala ni kubeti, kuna senti, ni haram. Ehe, kuna bwana ana swala.